Katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaofanyika mjini New York huko Marekani, viongozi kutoka mataifa mbalimbali wanajadili hoja nzito zinazogusia masuala ya amani, ulinzi na mustakabali wa dunia. Lakini si mijadala tu, kuna visa na mikasa pia iliyotokea huko.
Not let that happen any longer.
Tuanze na Rais wa Marekani Donald Trump. Kiongozi huyo amedai alikumbwa na hujuma mara tatu: ngazi ya umeme, teleprompter ambacho ni kifaa kinachotumika kuonyesha maandishi ya hotuba mbele ya mzungumzaji, na mfumo wa sauti vilipata hitilafu kwa wakati mmoja muda mfupi kabla ya kutoa hotuba yake.
Can only say that whoever's operating this teleprompter is in big trouble.
Licha ya hayo, Trump ametoa wito wa kusitishwa kwa maendeleo ya zana haribifu za kivita duniani.
We want to have a cessation of the development of nuclear weapons. I look at weapons that are so powerful that we just can't ever use them. If we ever use them, the world literally might come to an end.
Wakati huo huo, Rais wa Kenya William Ruto ametoa tamko kali akisisitiza umuhimu wa Afrika kupewa viti viwili vya kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Africa is no longer willing to wait on the margins of global governance while decisions about peace, security, and development are made without our understanding, without our perspectives, and without our voice.
Unadhani Afrika itapewa viti viwili katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa?